Kuna msemo unasema kuwa ukomavu ni kuamini kile ulichonacho ndo cha kwako, na hii ndo kauli ambayo tunaweza tukaitumia leo kufuatana na matokeo ya timu ya Simba Sports Club hapo nchini Uganda. Leo Simba walishuka dimbani kumenyana na timu ya Vipers pale nchini Uganda katika uwanja wa St. Mary Kitende. Simba Sports Club katika karata hiyo ya kutetea kufuzu katika hatua ya robo finali ndani ya mashindano ya CAF Champions League, Simba tukumbuke kuwa ilicheza mechi mbili bila ushindi, ambapo ilipoteza ugenini dhidi ya Horoya na ikafa nyumbani dhidi ya Raja Casablanca. Na leo hii walikuwa katika kipengele kingine tena huko nchini Uganda katika mechi ya tatu ili kuona kama watapata chochote au watarejesha matumaini ya kwamba wanaweza wakatenga karata zao fresh, yani na kuweza kufuzu katika hatua ya makundi. Mambo yalikuwa sio mabaya na yamekuwa ni super kabisa kwa timu ya Simba, kwani mnapo dakika ya 19 alikuwa ni Enoch Inonga Baka aliyeweza kuunganisha mpira uliyepigwa na Moses Phiri kwa njia ya kichwa na yeye kuweza kusukumiza kambani kwa mguu wake wa kulia ambao ndo guu lake la dhahabu anaolitumia. Lakini pamoja na kwamba Simba ameweza kupata matokeo, bado kuna changamoto ya kwamba wamuombee Horoya FC anapomenyana na Raja baadaye aweze kufungwa au kupata hata sare, ili mnyama atakaporejea hapa na Vipers aweze kupata matokeo pia, na atakapokuja kucheza na Horoya mechi ya nyumbani aweze kushinda kwa njia yoyote ile, na hapo mnyama atakuwa ameweza kupata angalau nafasi nzuri ya kufuzu, na hapo itatokana na matokeo ya timu nyingine. Mashabiki wameendelea kushangilia timu yao, kwani kuna waliosafiri kutoka nchini Tanzania hadi Uganda. Lakini pamoja na hayo yote, wachambuzi na wapenzi wa timu ya Simba wanakuambia timu haiflow kama ilivyokuwa ikiflow, haishawishi, haishindi kwa ushawishi, haichezi kama ambavyo wao wameizoea timu yao ikicheza, au haichezi kama vile ambavyo wenyewe wanataka. Wanasema kuwa huenda kibarua cha kocha wa sasa Roberto Oliveira kinaweza kikawa matatizoni, kwa maana hii sio Simba ambao wanaitegemea au sio Simba ambao wamezoea kuiona machoni pao, kwani Simba hii imekuwa ni Simba nyepesi na laini mno pindi inapokuwa imepoteza mpira au pindi ambapo inakuwa inaenda kushambulia, na ni timu ambayo iko open sana, haichezi compact, kwani jinsi inavyozuia, jinsi inavyoshambulia, ni timu ambayo inaonekana haipo coached vizuri. Haya ni mambo ambayo ni ya kiufundi ambao wanafanya na makocha na mashabiki huwa wanapenda kuona mchezo mzuri ambapo timu yao inakuwa imepata matokeo, kwani umekuwa ndo utamaduni wa timu ya Simba Sport kuanzia miaka ya zamani mpaka leo hii. Ndo falsafa ya timu ya Simba kwamba we play the ball, tunauchezea mpira, mpira unatutii sisi, lakini sio kwamba timu icheze pasi moja mbili tatu imefika kwenye goli la mpinzani, na ni kitu ambacho mashabiki wa Simba hadi sasa wanaendelea kuoji. Lakini kocha Roberto Oliveira ameendelea kusisitiza kwamba yeye anataka kucheza direct play, na ni kitu ambacho kwa wachezaji wa Simba bado ni ngumu kukimachi, na ndio maana yanakuwepo maneno na minongono pindi timu inapokuwa imecheza. Asante.